Shangaa vijana wengi wanajaribu kuangalia kitu inaitwa negativity ya kitu badala ya angaliwa positivity. Si ni kweli? Saa hii kitu tunaongea hapa mambo ya Musalia Mudavadi. Sijui nani atakuwa 2027, nani amemezwa. Hiyo tutaongea 2027 mwezi wa 6. As per now, wacha tuangalie mahali Kenya iko ama Kenya mahali inaendelea. Nasema hivi Mr. Speaker, jana tumeona ile kitu imetendeka nchini yetu ambayo ni kitu ya muhimu zaidi kwa kizazi hiki na kijao.
Eh, mavijana wamepotea.
Nasema hivi kwa nini Mr. Speaker? Katika hizi 10 points ziliangaziwa na wa viongozi wetu, niliona 2.1 ambayo ni an article report ambayo haina interest ya mwananchi wa kawaida. Hizi zingine zote Mr. Speaker, zote zimebeba interest ya mwananchi. Sasa hii kila mtu hapa anajiuliza, ama mwenye anapenda nchi yake anauliza, national debt yetu iko 10 point, imehit kitu inaitwa ceiling, iko 10 point something trillion. Ukiangalia domestic debt tuko 5 point something trillion, ambayo kama wewe ni unafanya economy ama umefanya uko na brief knowledge ya economics, utajua tukiwa na domestic debt ama tukiwa na ikiwa mingi, inflation inaenda juu, uchumi inakuwa macroeconomics inakuwa staggered, si ni kweli? Lakini hiyo kitu ikikuwa hivyo, tunajua hii domestic imekuwa kubwa zaidi, na hii kitu ndio baba na Ruto alikuja kuaddress. Ile kitu tena ilinifurahisha Mr. Speaker ni kuona hata kitu inaitwa inclusivity ya kila mtu iko pale.
Achiel.
So hii mambo ya Musalia Mudavadi na wengine, nawaambia wabunge tuangazie nchi yetu kama tuko na future ya nchi yetu. Si kila kitu siasa mbaya mbaya. Kila siku tuangalie positivity ya kitu, si kila siku negativity. Mr. Speaker, pia pale nimeona tuko na fight against corruption. Tunajua corruption katika nchi yetu Mr. Speaker ndio inatuma zaidi, na kila mtu hapa akiulizwa corruption tuifanyie nini, kila mtu ako na solution, lakini hii solution yako auipelekei serikali ama wewe hiyo solution hakuna, auipeleki mahali inahitajika Mr. Speaker. So nikimalizia, nataka kuambia watu hivi na Wakenya hivi, hii kitu ya kuambia sisi sijui wewe ni wa Mount Kenya usivotie hapa, wewe ni mtu wa Nyanza usikuje hapa, wewe ni mtu wa Gema 2027 watu wa Gema mjipange, Nairobi ni yenu. Hiyo kitu ndio tunataka tuambie Wakenya ama tuambie watu wetu, hiyo kitu lazima iishe.
Winje koro siasa moko
Na itaisha namna gani? Tukikubaliana wewe ni Mkenya, kama cost of living yako ni inakuuma kwako, pia mimi kama Mkikuyu ambaye tuko katika serikali, pia mimi imeniuma. So naambia Mr. Speaker hivi ama naambia watu hivi nikimalizia kabisa, hii kitu imekuja tu embrace kama citizens na tusipinge kila kitu.
Were. In ema wabiro keti, in ema wabiro keti koro speaker, wabiro golo jamwacha.
Kila kitu iko na umuhimu yake na iko na tuitilie maanani. Asante sana Mr. Speaker.
Ah, Were bwana ya.
Huyo mtu anataka kujilinganisha na Kalonzo. Huyo mtu hawezi linganisha na Kalonzo. Mudavadi anaangalia tumbo yake kama jana venye alienda kuangalia tumbo yake. Watu wengine hawafai kulinganisha na Kalonzo. Alafu nataka kuuliza hivi. Watu wa Kisumu, hii maneno mtawezana nayo kweli? Hii maneno mtawezana nayo kweli watu wa Kisumu? Hii yenye mlifanya jana. Juu saizi naona mlikuwa karibu na uongozi na saizi mmeondoka mkaenda mbali kabisa. AU mlianza kufurahia hivi. Mkafurahia mapema, baadaye ilikuwa huzuni. Na bado 2027 bado iko hivyo. Si bado hii yenye bado 2027 iko hivyo hivyo.
Kalonzo Junior.
Mali huyu jamaa anaenda hakuna ushindi.
Eh.
Na venye ametuacha ile ng'ambo ametuacha ndo tutabeba hii Kenya nayo. Na mungoje. Nini nawauliza juu mmesaini hiyo MOU. Umaskini itaisha Siaya? Haiwezi. Itaisha. Haiwezi isha. Zile pesa wale watu walipoteza maisha yao, tutapata kweli? Hatuwezi pata.
Time.
Ile kitu iko.
Spika uko sawa, uko sawa.
We, barabara Siaya ni ya murram, hakuna rami.
We ongea, wacha kuargue nao nani Kalonzo.
So nataka kuambia hivi.
Mwache kufurahia mapema.
Kalonzo siku hizi anaongea.
Kama Raila ameenda ng'ambo ile, nyinyi tubaki pande hii tutengeneze Kenya.
Atusi hadi watu.
Tunataka kufanya hivi. Nataka mtuambie zile pesa Raila alipewa ndo asaini hiyo MOU.
Siku hizi siasa yake ni mbaya.
Nataka mtuambie hizo pesa yenye mlipewa. Juu sasa mnasemanga huyu mzee alifaidia democracy. Democracy gani kama anakula pesa? Pesa yangu ilienda, mimi nanunuanga mkate kila siku supermarket. So nalipa tax. Sasa nataka kuambia hivi. Kuna mtu amelala pale hospitali Kenyatta. Amelemewa na bilioni 20K. Huyu mzee ameweka mamilioni ngapi kwa mfuko? Hata kama ni yake, lazima tuelezane ukweli. Mimi nataka kuambia hivi. Kama tunataka tutengeneze Kenya, tutembee na Kalonzo na Natembeya, tutengeneze Kenya. Asanteni sana.
Number 4.
Kwa hiyo mada yote nataka kuongelea mada ambayo ililetwa na mheshimiwa mbunge wa Murang'a kuhusu ile hatua ya jana ama ile shughuli yote ya jana na zile points zile zilisomwa kwa hiyo shughuli, wakasemwa kwamba implementation kwanza ilikuwa ni implementation, full implementation ya NADCO report. NADCO report ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na wakisema kwamba wata implement fully NADCO report, ni kazi ya Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah ndio wata implement. So ni kazi ambayo walikuwa wao ndio wamefanya na tunaisupport. Iwapo iko ndani ile mambo walikubaliana ndio inakuwa implemented. Haya, ile point pia ilinifurahisha kwa hiyo shughuli ambayo ina faida kwetu.
Bwana Yuri cha yuoriga koro irito ne ng'ato.
Ni hii point number 6, right to peaceful assembly and protest.
Ni nitie
Mkutano kama huu inatupatia nguvu, inatupatia haki ya kukuwa na mkutano kama huu. So ni kweli kwamba tumekuwa na mikutano kama hizi, lakini mara mingi tumekuwa na abductions, tumekuwa na hata tuliona wakati fulani miti ilikatwa hapa. Tumekuwa tuking'ang'ana tu kwa wale tumekuwa Jeevanjee before, wakati Uhuru alikuwa president. Nakumbuka tulikuwa tunapigwa tear gas from nowhere, unapata tu tear gas imekuja tu tu tu, mnakimbia na vile town inakaa. So tunapewa hiyo haki, tunahakikishiwa kwamba kutakuwa na hiyo haki ya mkusanyiko kama huu.
Achiel. Were.
Haya, watang'ang'ana pia, wataangalia kuhusu national debt, watahakikisha kwamba wana reduce hiyo kukopa pesa nje isikuwe mingi.
Dong' achiel.
Haya, wataangalia kwamba ndani ya serikali hiyo ufisadi, hizo mianya za ufisadi wana deal nazo. Na hiyo nakumbuka wakati Raila alikuwa akikampeni alituambia kwamba pesa zitakuja kwa sababu atafunga mianya za ufisadi. Mandugu zetu wale wamekuwa kwa uongozi, sitaki kutaja kabila, lakini kuna mandugu zetu wamekuwa na ufisadi na wakaweka ufisadi kama desturi, kama kitu ya haki. Ukiiba unakuwa shujaa. Hiyo ndio vitu ambayo hii maelewano ya jana inataka kudeal nayo. Ikiwa wewe ni mwizi, wana deal na wewe kama mwizi, sio kama mtu wetu wa familia ama kama mtu wetu wa jamii. Nataka kushukuru pia, nataka kuangalia pia ina deal na inaangalia pia ajira kwa vijana, na hizo ndio vitu inafanya ninafurahia na nina support mkutano ya jana ama kuungana kwa jana kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Maguns, maguns.
So tunatumai kwamba serikali itakuwa sawa na serikali iko sawa.
Nishawakataza speaker.
Asante sana.
Sawa.
Asante sana.
Ah, speaker.